Kwanza nipongeze kwamba kuna jitihada za kuhamasisha matumizi ya kahawa, kwa sababu kikweli kwenye makazi yetu ni mara chache sana kuona mezani pale kuna kahawa. Mara nyingi mimi nakutana na kahawa nikija sehemu kama hizi Serena, au labda vijiweni au vijana ambao wanatembeza mtaani. Na kwenye miji kama hapa unaona kahawa, unaiona kwenye sehemu hizi coffee shop, na inaonekana kama vile ni bidhaa ya kishua sana. Kwa hiyo pengine labda katika kampeni hizo umesema kuna kampeni zinafanyika au zitafanyika, kuwepo pia na ujumbe wa faida za kiafya za kahawa zitavutia zaidi watu kuweza kuitumia, kwa sababu kutakuwa kuna motisha kutoka kwenye matumizi. Sasa mauzo ya bidhaa za Tanzania kwenda Marekani kupitia mpango wa ukuzaji wa fursa kiuchumi Afrika AGOA yaliongezeka kwa 7% mwaka 2023 na kufikia shilingi bilioni 205.8, na hii ni kwa mujibu wa hotuba ya bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Hata hivyo, ikizingatiwa kuwa Rais wa Marekani Donald Trump ameweka msimamo wa kutekeleza sera ambayo inaitwa reciprocal tariffs kwa mataifa mbalimbali, yani sera ya ushuru wa kulipiza au kulingana, ambapo nchi inaweka ushuru wa forodha kwa bidhaa kutoka nchi nyingine kwa kiwango sawa na kile kile ambacho nchi hiyo inatoza kwa bidhaa zake. Sasa swali, Tanzania imejiandaje kukabiliana na athari zozote zinazoweza kujitokeza endapo sera hiyo itatekelezwa kwa bidhaa zetu zinazouzwa Marekani? Na umesema kwamba kahawa kwa Tanzania ni zao la tatu kwa kutuingizia dola.
Asante, nachelea kuzungumzia sera za bwana mkubwa. Mambo ya kidiplomasia sensitive kidogo. Ni sawa. Zao letu la kahawa kwanza halitegemei soko moja. Tuna masoko mengi ambayo tunaweza kuuza kahawa yetu. Marekani mojawapo. Kukitokea mabadiliko ya kisera namna hii, basi na sisi yanatusukuma twende tukakae chini tuone njia mbadala. Soko la kahawa duniani ni kubwa kubwa sana, na kama nilivyosema sisi tunalifaidi kwa 0.5%. Kwa hiyo tuna uwanja mpana. Sera kama hizi, kama ambavyo tunanufaika kwa kiwango kidogo ndivyo hivyo hivyo na madhara yakija yanakupata kwa kiwango kidogo, lakini sio kitu cha kujivunia. Ni lazima tuone namna mbadala. Ndio kwanza hayo mambo yametangazwa huko kwa wenzetu. Tutapima madhara yanapokuja kwetu yanakuja kwa namna gani, na tutapata jibu tunaendaje. Lakini nataka niwahakikishie wakulima kwamba serikali ipo. Changamoto siku zote zipo, hazikuanza leo baada ya Trump kuingia madarakani. Zikija tutapata solution. Waswahili wana msemo, wanasema Mwenyezi Mungu akikupa ulemavu anakupa na mwendo, si ndio? Wakati mwingine hizi changamoto zikija zinatupa akili ya namna gani tutafanya kukabiliana na changamoto hizo. Lakini nataka niwahakikishie wakulima kwamba serikali ipo. Changamoto zote zitakazojitokeza tuko tayari kukabiliana nazo. Bahati nzuri amezungumza vizuri, nadhani kaka Masudi amezungumza vizuri. Kahawa yetu bora sana, inapendwa sana duniani, very organic, ndio kahawa inayotafutwa sana. Kwa hiyo ni sisi kujipanga, hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo, lakini muhimu ni kujipanga kimkakati, kuimarisha uzalishaji, kuongeza ubora, kuongeza thamani. Mengine tutakwenda kupambana kwenye soko. Kama kutoka kuna madhara tutapata majibu ya mbele ya safari. Hili la kahawa kuiona ya kishua ni kweli. Sasa hili la kiafya bwana, hili la Profesa Janabi. Lakini mimi natumia kahawa na mimi nikinywa kahawa inanichangamsha sana, nafurahi. Na Kikeke naye nadhani nishai kumuona siku moja anakunywa kahawa, anapenda sana kofi. Lakini ni kinywaji kizuri kwa Watanzania, ni vizuri tukapenda kunywa kahawa. Ni zao letu, ni bidhaa yetu, na kahawa ya Tanzania ni salama sana. Hivi tukisema ni organic tunasema ni asili. Yani ni kahawa yetu inazalishwa kwa njia za asili sana. Kwa ni salama, ni bora. Lakini natambua kuna watu ambao Sababu za kiafya pengine wanashauriwa chakula hiki usile, chakula hiki, kama ambavyo unakatazwa wengine usile sukari, usile nini. Wala ambao watakuwa wameelekezwa na madaktari sawa, lakini wala ambao kasoro sumu, sisi tunywe kahawa. Kahawa ni kinywaji kizuri sana. Mimi ni kasoro sumu.
Sawa sawa, msemaji. Sijui bibi, kabla tunaendelea ama tunabadili upepo.
Kuna maswali naona.